Sisha zalibaridia zesha barata zalibarato jezidiata mangranda kosisha zaira biata libranda kobe jazevarata zajaza libranda kositiada orete jezedabaridia kopeza shavahi labradisa shovehila rato jezediata marupa jeva libra anda kositiada retiado bazusha zeleriana riata jazada baridia kosesha zalibra andas efitia zashoza libaridia oberata jazada baradia kasashazahi. Baba wa milele, Mungu wa amani, na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kuheshimu na kuadhimisha na kuhimidi tena wakati una muda huu. Unastahili sifa na heshima Yesu, unastahili utukufu, adhama, uweza na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tena mwingine tumepata neema na kibali tena mbele za Bwana, tunapoenda kuisogea mbele za Mungu tena wakati huu. Fungua moyo wako mbele za Bwana, jikusanye tena kwenye uwepo wa Bwana, kusanya mawazo yako, kusanya akili yako, jikusanye, ujilete mbele za Bwana. Kumbuka Mungu anasema niko ambaye niko, He is here. Jikusanye pale ambapo Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema natafuta waabuduo halisi, na anayeabudu halisi leo ni wewe uliyekusanyika mbele zake saa hii. Ni wakati wa kutumia muda huu vizuri kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana, kumwadhimisha, kumtukuza, kumbariki, kumheshimu kwa jinsi ambavyo ameonekana kwenye maisha yako. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza kuexpress moyo wake mbele za Mungu, ni tofauti na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Hebu tumwadhimishe Mungu wetu, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema sana, umekuwa wa ajabu, umekuwa wa thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha. Umekuwa mwaminifu sana kwetu Bwana. Leo tumekuja hapa Bwana kukuabudu kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya jinsi ulivyo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuinua tena, tunakuadhimisha, tunakutukuza. Tumekuja mbele zako Bwana pamoja na vyote tulivyo navyo. Tumejikusanya Mungu wa neema kuja mbele zako pamoja na majeshi yote yaliyoko ndani yetu na wote wanaotuzunguka. Tumekuja mbele zako kukuadhimisha kwa kuwa hatuna mwingine wa kumwabudu, hatuna mwingine wa kumwendea, hatuna mwingine wa kumtukuza, hatuna mwingine wa kumkimbilia, hakuna mwingine anayetufaa kuliko wewe. Wewe ni wa thamani kwetu. You are our treasury. Wewe ni more than rubies. Mungu wetu tunakuinua. Pokea sifa na utukufu na heshima. Pokea adhama, mamlaka, nguvu na uweza. Pokea nguvu, utukufu na heshima. Mungu wetu, hakuna kama wewe duniani wala mbinguni wala kuzimu anayeweza kufananishwa na wewe. Uweza wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu, fadhili zako ni za milele, rehema zako ni za kweli, neema yako ni ya kweli. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, toka kwenye sakafu za mioyo yetu Bwana, tumekuja mbele zako kusema kwamba unastahili, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili baraka, unastahili uweza, unastahili nguvu, unastahili mamlaka, unastahili kuinuliwa na kusujudiwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe kwenye maisha yangu, kwenye malango yangu, kwenye vyote tulivyo navyo. Baba, hatuna mwingine kama wewe. Ndio maana tumeacha vitanda, tumeacha kila tulichonacho, tukaja mbele zako Baba. Utambue ya kwamba wewe ndio kila kitu kwetu, wewe ndio hazina yetu, wewe ndio nuru yetu. Tukiwa nje yako Mungu tuko gizani. Wewe ndio njia yetu. Tukiwa njia wewe Mungu wa neema hatuna njia. Wewe ndio mlango. Wewe ukiwa haupo hatuna mlango wa kuingia na kutoka. Wewe ndio uhai wetu. Wewe ukiwa haupo tumekufa. Wewe ndio mpaji wetu. Wewe ukiwa haupo hatuna kitu, ni maskini, hatuwezi chochote. Baba, tuko mbele zako tunakuabudu. Pokea sifa zetu, pokea sifa zetu, pokea ibada yetu, Baba, tunakuabudu Mungu wetu na Baba yetu, tunashuka hata nchi toka kwenye vilindi vya mioyo yetu tunakuabudu Mungu wetu. Baba, pokea sifa za mioyo yetu. Baba, pokea sifa za familia zetu. Baba, pokea sifa za ndoa zetu. Baba, pokea sifa za biashara zetu. Baba, pokea sifa za kazi zetu. Baba, pokea sifa za watoto wetu. Baba, pokea sifa za uhai tulionao. Baba, tunajua pasipo wewe hatuwezi. Mungu wetu, tunakuheshimu, tunakuheshimu, tunakuheshimu Yawe, tunakuheshimu Eliroi, Mungu uonaye, tunakuheshimu. Umetusaidia, umetutegemeza, umetuwezesha. Leo tumekuja mbele zako kwa sababu umetusaidia. Kama siwe Bwana tusingekuweko mahali hapa. Kama si neema yako tusingesimama mahali hapa. Ni kwa sababu uko pamoja nasi. Ni kwa sababu uko pamoja nasi. Yawe uinuliwe milele. Yawe uibidiwe milele. Ni mambo mangapi umetupigania? Ni viunzi vingapi umetuvusha? Ni mipaka mingapi umetujalia kuivuka Bwana? Baba, umekuwa mtetezi wetu gizani na wazi. Umepangua vikwazo vingi mbele yetu. Umeachilia nuru kutuangazia kila tulikokwenda. Baba, adui alipanga mengi ukayapangua. Adui alikusudia mengi hukumfanikisha. Hukututia katika nia za watesi. Hukututia katika nia za maadui zetu. Umetutegemeza mahali tulikuwa hatuna nguvu. Umetusaidia kwenye mambo yaliyokuwa magumu. Baba, tunasema asante. Leo tumesimama hapa tulipo ni kwa sababu ulifanya, ni kwa sababu umefanya, ni kwa sababu unaendelea kufanya. Baba, tuko hapa ni ushuhuda kwa sababu Mungu mkono wako umenyoshwa kutusaidia. Baba, asante kwa jinsi ambavyo umetetea watoto wetu wakati tukiwa tupo na wakati tukiwa hatupo. Umewatetea, umewapigania, umewalinda, umewakinga kama ngao na kigao. Baba, tunasema asante. Umelinda ndoa zetu, umezihifadhi, umezipigania. Tufani zilivuma, lakini Mungu ulikuwa pamoja nasi. Baba, upepo wa dhoruba ulivuma, lakini Mungu umekuwa pamoja nasi. Baba, tunasema asante. Kama si wewe Bwana, Israel na aseme sasa, kama siwe kutusaidia kwenye biashara, kama siwe kutusaidia kwenye kazi za mikono, yaliinuka mengi ya kutukatisha tamaa, yaliinuka mengi ya kusababisha tuache, lakini Mungu ulitusaidia tukawa imara, tukaendelea kuhold on kwa mkono wako. Baba, tunasema asante. Neema yako imemiminwa kwetu kwa viwango ambavyo Bwana hatuwezi kueleza. Tukisema tuanze kuhesabu moja moja ni mengi Bwana. Baba, tumelala tumeamka salama. Baba, tumekula vyakula vikutudhuru, tumevuta hewa zenye kila aina ya contamination, lakini Mungu tuko salama. Tumetumia maji yanayopita maeneo mbalimbali yenye kila contamination, lakini tuko salama. Baba, tunasema asante. Ye Mungu wetu, tumekuona kwenye familia, tumekuona kwa ndugu zetu, tumekuona kwa jamaa zetu, tumekuona kwenye mazingira yetu, tumekuona ulinzi wako ukiwa kila mahali. Baba, tunakuinua, tunakuadhimisha. Baba, tunakushukuru tena kwa wakati huu tena mzuri ambao umetupa tena watoto wako kuja mbele zako kwa ajili ya kukufanyia ibada. Baba, asante. Tunajua kuamka kwetu si kwa bidii yetu, umetusaidia Bwana, umetuwezesha. Asante kwa kutupa pia neema ya kutii. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante. Baba, tunalitukuza na kulibariki jina lako tukijua kabisa ya kwamba siku ya leo kuna jambo unaenda kulifanya. Siku ya leo kuna jambo unaenda kulisimamisha. Siku ya leo kuna jambo unaenda kuliimarisha. Siku ya leo kuna mahali unaenda kututoa na kutupeleka mahali pengine. Baba, asante kwa kuwa mazingira mbalimbali yaliyotengenezea mfumo wa maisha, mitazamo hasi iliyotokana na mambo mengi tuliyopitia, tukaishi kwenye hiyo mitazamo, tukafanana na hiyo mitazamo. Asante kwa kuwa leo unaenda kutuokoa, leo unaenda kutufungua kwenye kila mtazamo ambao umetufanya kuwa mateka, kwenye kila mtazamo uliotufanya tukakwama. Baba, asante kwa kuwa hakuna hata mmoja ambaye atakuja kwenye ibada ya leo ambaye atabaki mahali ambapo sio halisi, mahali ambapo alikaa kwa sababu ya mtazamo aliokuwa nao. Baba, asante kwa malaika walioko tayari katikati yetu, kwa ajili ya nguvu yako iliyoko katikati yetu, kwa neno lako lilolituma kutuokoa na maangamizo ya mitazamo iliyoko katikati yetu, kwa uwepo wako ambao umeachilia tayari kwa ajili ya kutuokoa na kututoa kwenye mazingira ya mitazamo hasi. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko mahali hapa.
Baba, nakushukuru nikilibariki na kuliinua jina lako. Uinuliwe, uhimidiwe, upewe sifa peke yako Bwana, kwa kuwa unastahili. Asante kwa kuwa Mungu, tuliposema mahali hapa tumekuja kuwakilisha wengine. Tunaamini kwa kwamba Bwana, tunaposema mahali hapa Bwana, unapotufungua sisi, unawafungua na wale wote tunaowaombea. Unafungua na watoto wetu, unafungua na jamaa zetu, unafungua na ndugu zetu, unafungua na watoto wetu, unafungua na wenza wetu kwenye mitazamo yoyote hasi ambayo imewatengenezea mfumo wa maisha. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa tunajua hata kama mitazamo mingine hasi tumerithi. Baba, tunashukuru kwa kuwa mkono wako utanyoshwa unakwenda huko na kututoa kwenye mitazamo hasi tuliorithi kwa wazazi, ambao tumeikuta tukajikuta tumezaa hapo hapo, ambao tumeikuta tukajikuta tumejenga hapo hapo, ambao tumeikuta tukajenga, tunaishi, tukajikuta tunafanya maisha yetu hapo hapo. Asante Mungu wetu kwa kuwa leo utapita, utatusaidia, utatuwezesha, utatufanikisha, utatupigania na kutudhibitisha. Asante kwa kuwa Mungu wetu tunaamini kabisa tutakapotoka mahali hapa tutakuwa kama tulivyokuwa. Kila mmoja kwa namna yake atatoka akiwa amebadilishwa na kufanywa kwa mtu mwingine. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Mungu wa amani kwa uaminifu wako na kwa neema yako izidio. Uinuliwe milele, utukuzwe milele, uheshimiwe milele, uhimidiwe milele. Jina lako litukuzwe milele. Baba, unastahili. Asante Mungu mwenye haki. Asante Mungu wa miungu. Asante kwa ajili ya kila familia, kila ukoo, kila lugha, kila jamaa, kila kabila lililoko mahali hapa. Asante kwa kuwa Bwana unawajua vema. Asante kwa kuwa uwepo wako Bwana umewakusanya kwa ajili ya kuwasaidia. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba yote haya tukiamini na kupokea. Amen. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu sana. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja kwenye eneo la kuomba rehema na toba. Tunaenda kuomba rehema na toba kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunaenda kuomba rehema na toba kwa ajili ya baada ya sisi, tunaenda kuomba rehema na toba kwa ajili ya familia na mazingira yote yanayotuhusu. Usisahau kuombea mtaa wako, ni sehemu yako, wewe ni Bwana kwenye huo mtaa. Ni Mungu anasema, anaitwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Mabwana walioko chini ya Bwana Mungu mkuu Jehova ni sisi. Hakuna bwana asiyemiliki vitu. Hakuna bwana asiyetiishiwa vitu chini yake. Hakuna bwana asiye na territory. Mahali pa kwanza pa wewe kuwa bwana ni nyumbani kwako. Wewe ni bwana pale. Na Mungu mkuu ni bwana juu yako kwenye nyumba yako. Mtaa wako ni sehemu nyingine ambayo ni territory, inatakiwa iwe territory yako. Na unatakiwa uwe bwana pale. Neno lako unalotamka pale linatakiwa liwe ndo final. Ukisema watu wa mtaa huu hawataumwa ni final, hawaumwi. Ukisema nawalinda kwa damu ya Yesu, amini kwamba unawalinda. Ukisema kwamba mtaa wangu wote natamka na kutangaza kwa jina la Yesu hakutakuwa na uzinzi, ukafanya hiyo kazi kwa muda mrefu, utashangaa over time, hata pasipo kujua, utashangaa uzinzi hamna kwenye mtaa. Kwa sababu gani? Kuna bwana anayejua wajibu wake, alisimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtaa wake uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda mbele za Bwana kuomba toba kama makuhani na kumwambia Mungu aturehemu, atutakase. Afu tutaenda kuomba rehema kwa ajili ya familia, afu tutaingia kwenye kuomba rehema kwa ajili ya mitaa tunayoishi. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakuinua Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa kutujalia na kutupa neema tena ya kusogelea kichako cha neema kwa ujasiri tena usahihi. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, wewe ni mwaminifu na wa haki, tukizungama dhambi zetu na tusamee, na wala maovu yetu yakumbuki tena. Tumekuja mbele zako e Bwana, tunakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako Yesu, uturehemu, ututakase, utusafishe na kila uovu na dhambi na makosa na hatia zetu zote. Tunatubu kwako Yesu, juu ya kuwaza kwetu, juu ya kunena kwetu, juu ya kutenda kwetu. Baba, tunatubu kwa ajili ya jumla ya mawazo, maneno, matendo, nia yetu. Utusamee mahali popote ambapo tumepungukiwa na utukufu wako. Baba, tunakuomba utusamee. Baba, tunakuomba ututakase, utusafishe, utuondolee kila uasi, machukizo, dhambi na makosa yetu yote. Baba, tunakuomba ututakase. Baba, tunakuomba utusafishe. Baba, tunakuomba ututakabali. Baba, tunakuomba uturidhie kwa damu ya Yesu Kristo aliye tutakase kabisa.
Tuondole kila mawana, makunyanzi na makosa na dhambi na uasi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa milele, Mungu wa amani, asante kwa kuturehemu, asante kwa kututakasa kama makuhani. Na ndipo saina wakati kwa damu ya Yesu tunasogea tena mbele zako e Bwana, tukisogeza familia zetu, tukisogeza ndugu zetu, watoto, tukisogeza ndoa, tukisogeza kazi, biashara, kila kinachotuhusu na wafanyakazi wanaotusaidia nyumbani na kwenye biashara. Baba, tunakuja kwako tukiomba toba kwa ajili yao. Tunakuja mbele zako tunaomba toba kwa ajili yao. Baba, tunakuomba samehe, tukiubeba uovu wao wote, dhambi, makosa, uasi na machukizo yao yote. Tunaisogeza damu ya baba na mama kule tulikozaliwa na wote walioko hai ambao Mungu wa neema tunahusiana nao kwenye damu. Baba, popote pale walipo, tunaowajua na tusiowajua, tumekuja mbele zako Baba, tunawaombea rehema na toba na msamaha kwa ajili ya njia zao, kazi zao na matendo yao. Baba, tunakuomba kwa kadri ya wingi wa rehema zako, achilia rehema. Tunasogeza mbele yako Bwana Yesu pia mtaa tunaokaa. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mtaa mzima, kichwa kwa kichwa, nyumba kwa nyumba. Baba, tunaomba achilia rehema. Baba, tunakuomba achilia rehema. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi zote zinazotuhusu, ardhi za mtaa. Tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya kila uasi, kila uovu na makosa na dhambi iliyosababisha miji imechafuka, malango yamechafuka, mitaa imechafuka, familia imechafuka, biashara zimechafuka, kazi za mikono zimechafuka, ndoa zimechafuka, watoto wamechafuka. Baba, tunaachilia damu Yesu juu ya kila uchafu, uovu na uasi na makosa yote. Baba, tunatubu tukiachilia damu ya Yesu tukiomba samehe. Baba, tunakuomba samehe dhidi ya makosa yaliyojificha na yaliyoko wazi. Baba, tunakuomba samehe. Tunasogeza mitaa yetu kama sehemu ya familia zetu. Baba, tunatubu kwa ajili ya wote walioko kwenye mitaa tunayokaa. Tunatubia maovu yote na uasi na machukizo yote. Tunatubia uasi, maovu na machukizo ya familia zetu. Tunatubia uasi, maovu na makosa na machukizo kwenye ndoa yanayofanyika kwa siri. Tunaomba toba kwa ajili ya uasi, machukizo na dhambi zinazofanyika kwenye kazi na biashara. Baba, tunakuomba samehe. Tunaachilia damu kwenye vichwa vya watu wote, kwenye faculty ya akili ya kila mmoja ambaye tunahusiana naye. Baba, ikiwa nani ya yote ambaye tuko naye ambaye Mungu wa neema tunajiona tuna amani naye, lakini Mungu wa neema hakuna amani. Baba, tunatubu kwa ajili ya yote yanayowazwa kinyume chetu, yote yanayofikiriwa kinyume chetu. Tunatubu na kuungama dhidi ya kila mitazamo hasi iliyoko ndani ya watu kinyume chetu. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya watu mbalimbali tunaokaa nao, ambao Mungu wa neema yamkini kimwili tunaonekana tuko salama, lakini hakuna usalama. Baba, tunatubu kwa ajili ya mitazamo hasi iliyoko ndani ya watu kinyume chetu. Mahali popote ambapo Mungu wa neema kuna mtazamo hasi juu yetu ambao unatoka kwenye mchawi au mganga au adui rafiki au adui ndugu, Baba, tunaomba Mungu achilia rehema. Damu yako iende karibu huo mtazamo. Damu yako iende ikatakase na kuondoa huo mtazamo. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaachilia damu ya Yesu kwenye makosa, dhambi na uovu wote. Neno lako linasema pasipo damu hakuna ondoleo. Damu yako na ipite na kuondoa makosa yote, dhambi na hatia na uasi na machukizo yote ya wazi na ya siri. Damu yako ipite na kuyafuta. Damu yako ipite na kuyaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na malango yote yaliyofunguka kwa sababu ya makosa, dhambi na uasi, Baba, sasa tunaachilia damu ya Yesu, tunafunga hayo malango, tunafunga hayo malango, tunafunga hayo malango, tunayafunga kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba sasa kwa jina la Yesu, damu yako, jina lako, moto wako, nuru yako e Bwana, na viachiliwe kwenye atmosphere zoko juu ya vichwa vyetu, juu ya nyumba zetu, juu ya familia zetu, kwenye mitaa yetu, kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila demonic atmosphere, tunaishift kwa damu ya Yesu, tunaishift kwa damu ya Yesu kila evil atmosphere, kila demonic atmosphere iliyoachiliwa juu yetu, iliyoachiliwa juu ya watoto, iliyoachiliwa juu ya familia, iliyoachiliwa juu ya ndoa, iliyoachiliwa juu ya mitaa tunayokaa, iliyoachiliwa juu ya Tanzania, tunaiachilia damu ya Yesu. Tunatakasa Atmosphere, kwa damu ya Yesu tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikashifti kila demonic atmosphere iliyoprogramiwa na mkuu wa uweza wa anga, kinyume cha familia, kinyume cha ndugu zetu, kinyume cha watoto, kinyume cha ndoa, kinyume cha mitaa tuliyoko, kinyume cha Tanzania, kinyume cha Dar es Salaam. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaimimina kwenye atmosphere, tunaimimina kwenye hewa, tunaitakasa hewa, tunaitakasa hewa kinyume na roho ya seduction iliyoachiliwa kwenye hewa. Tunasimama kinyume na roho ya seduction, roho ya seduction iliyoachiliwa kwenye hewa kwa ajili ya ushawishi wa wanaume kupavati kutoka kwenye ndoa zao na kwenda kwa wanawake wengine wa kigeni. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaitakasa atmosphere, tunaitakasa atmosphere. Tunafuta uzinzi, tunafuta tamaa mbaya, tunafuta uharibifu, tunafuta magonjwa, tunafuta aibu, tunafuta mateso, tunafuta dhiki, tunafuta uharibifu, tunafuta aibu, tunafuta mateso, tunafuta kushindwa, tunafuta madawa ya kulevya, tunafuta homosexual, tunafuta pornography, tunafuta masturbation, tunafuta uharibifu, tunafuta ulevi, tunafuta uzinzi, tunafuta uasherati, tunafuta zinaa. Tunaitakasa atmosphere, tunaitakasa, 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 tunaitakasa. Tunafuta failure, tunafuta hardship, tunafuta disappointment, tunafuta limitation in progress kwenye atmosphere ya Tanzania, kwenye atmosphere ya Tanzania, kwenye atmosphere ya Dar es Salaam. Atmosphere ya Dar es Salaam, atmosphere ya Tanzania, takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu. Bana, imeandikwa pasipo damu hakuna ondoleo. Tunaiachilia damu ya Yesu kuondoa kila evil atmosphere iliyoachiliwa na dragon of the air. Kwa damu ya Yesu takasika, kwa damu ya Yesu takasika, kwa damu ya Yesu takasika, kwa damu ya Yesu takasika. Oh, jarabazakataya retezelebranda soshazahaya retejazadabahaya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, atmosphere zote za ndugu zetu tunazitakasa, za kwetu tunazitakasa, na zitakasike, na zitakasike, na zitakasike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu. Sahi, kwa jina la Yesu tunafungulia new atmosphere, tunafungulia atmosphere nyingine. Baba, katika jina la Yesu, let your blood arise. Let your blood arise. Let your blood arise. Damu yako iende kwenye kila hospitali iliyoko Tanzania. Damu yako iende kwenye kila hospitali iliyoko Tanzania. Damu ya Yesu kwenye kila hospitali iliyoko Tanzania. Damu ya Yesu kwa kila mgonjwa aliyeko kwenye hospitali ya Tanzania. Damu ya Yesu tunaiachilia iende kwenye kila hospitali, iende kwenye kila kitanda ambacho kuna mgonjwa Tanzania. Tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kwenye mahospitali yote yaliyoko mjini, yaliyoko vijijini. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye barabara zote zilizoko Tanzania. Tunaiachilia damu ya Yesu kwenye baa zote zilizoko Tanzania. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye mahoteli yote, kwenye sehemu za starehe. Tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kwenye guest house zote. Tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu mahali popote sahihi penye mume wa mtu ambaye hayuko nyumbani, tunamtumia damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu popote ulipo.
Pashakatayadabahaya retezikazashazahaya. Tunaituma damu ya Yesu mahali popote watoto wetu walipo, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu mahali popote ndugu zetu walipo, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kwenye serikali ya Tanzania, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kwenye mahakama ya Tanzania, tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu tunaituma kwenye bunge, kwenye kila nafasi ya mbunge, tunaituma damu ya Yesu kwenye kila jimbo, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kila kabila lililoko Tanzania, kwenye kila mkoa ulioko Tanzania, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Tunashinda kwa hiyo damu, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona. Tunaituma damu ya Yesu kwa vijana waliokuwa addicted na madawa ya kulevya. Tunakushinda shetani juu ya hao vijana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila mwanandoa ambaye haiko nyumbani sahi. Tunakushinda shetani juu ya huyo mwanandoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa zakataya, kila nilipoleka damu ya Yesu tunashinda, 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 tunashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, damu yako ina mamlaka ya kufungua. Damu yako ina mamlaka ya kufungua. Damu yako ina uwezo wa kushinda na ikawashindie wagonjwa wote, vijana wote, yeyote ambaye ameshindwa kujitoa mahali alipo, damu ya Yesu na ikamshindie sahi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunatangaza amani, tunatangaza furaha, tunatangaza haki, tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi, tunatangaza ndoa zenye amani, tunatangaza utajiri na heshima, tunatangaza baraka, utulivu, utu wema kiasi, upendo, mshikamano kwa jina la Yesu. Hofu ya Mungu, ibada, maombi kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa amani kwa uaminifu wako. Utukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe kwa kuwa peke yako unastahili Bwana. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini na kupokea. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tena mwingine tunaenda kwenye kipengele cha muhimu sana kuanza kuomba nacho kingine. Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mass prayer siku ya leo ambayo umetukirimia kuja mbele zako Bwana. Asante kwa kibali, asante kwa neema, tunakushukuru Yesu. Uinuliwe, uhimidiwe Yesu uliyetusaidia. Tunaitiisha tena chini ya mamlaka yako. Roho Mtakatifu, take your place, tusaidie kuomba itupasavyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa umeshatusaidia, ni kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amefuatilia maombi yale tuliyofanya session ya juzi ya katikati ya wiki. Leo tukiwa ni mwendelezo wa session ya katikati ya wiki, lakini kwenye kipengele cha maombi sana. Nilielezea vitu vichache na sitarudia kule. Session ya leo ni mass prayer na ni maombi maalum ya kujifungua toka kwenye mitazamo hasi. Maombi maalum ya kujifungua toka kwenye mitazamo hasi. Bwana Yesu asifiwe. Nilielezea Mitazamo inaweza kututengenezea mfumo wa maisha. Tukajifunza kwamba wa kuangalia kufanana naye ni Mungu, ni Yesu aliyekuja duniani, aliyekuwa ni neno akauvaa mwili akaja kwetu. Na akasema mtazameni Yesu aliye mwanzilishaji na mkamilishaji. Kwamba tunatakiwa tumtazame Yesu alivyoanza, alifanyaje, akaendeleaje mpaka alivyokamilisha, alikamilisha na ushindi. Ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Kuna mahali Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, akituonyesha kwamba ana uhakika na yule anayemfuata, na akituonyesha kwamba anatakiwa kufuatwa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokana na vitu vingi ambavyo tupitia kwenye maisha, tumejikuta tumesoma vitu vingi, tumekutana na mafundisho mengi, mahubiri mengi, mengine yametutengenezea mfumo wa maisha mpaka neno lifike mahali au kitu ulichokisoma ulichokisikia kikufike mahali kidhihirike kwako. Ina maana ulikitengenezea mtazamo, ulikiona kwanza kikawa halisi. Na wengine tumejikuta tumefanyikiwa hapo hapo, tumezaa hapo hapo, tumepatia ndoa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ikatutengenezea aina fulani ya maisha ambayo Mungu akikuangalia hakuoni unafanana naye. Masikio akiangalia sio ya kwake, akiona mikono sio ya kwake, akiangalia macho sio ya kwake, akiangalia biashara unayofanya ilivyo duni sio kwa standard ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mitazamo inaweza kutengenezea vitu. Na mtu anaweza kaa kwenye mtazamo ambao ni hasi na akakaa hapo akafanya vitu vyake hapo hapo na akafikiri kwamba ndio aina ya maisha anatakiwa aishi. Lakini machoni pa Mungu sio sura Mungu anataka awe, sio mtazamo wa Mungu. Ni kuna kitu kilisababisha, kuna elimu alipokea, kuna kitabu alisoma, kuna wengine, kuna watu aliwaiga, kuna mitazamo ya watu wengine alichukua akaiga, lakini yamkini labda yeye angekuwa mkubwa kuliko hata ile aina ya maisha anayoishi. Lakini kwa sababu kuna mfumo, kuna vitu alisikia, alisoma, kuna mahubiri alisikia, yakamtengenezea hiyo mtazamo na akajikuta amefanya vitu hapo hapo kwenye mtazamo. Kwa hiyo saa hii tunaenda mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, tujitahidi sana kuomba kwa sababu tutakuwa na prayer point kama 6, very powerful. Tukimaliza tumemaliza session. Kwa hiyo jitahidi sana uwe active kwenye kuomba. Na kitu unachokishughulikia leo ni cha Mungu, kwa sababu unaweza kukuta kuna mahali umekwama na umejiona uko sawa, lakini hauko sawa. Maisha yako yamekuwa duni ni kwa sababu ya mitazamo mibovu, mitazamo duni ambao ulijikuta umezaliwa kwayo au ulirithi, ukajikuta kwenye mitazamo ile ile umefanyia maisha yako hapo. Haleluya. Zaburi ya 135 mstari wa 15 mpaka 18 inasema, sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Naomba unisikilize kwa makini. Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipengele cha muhimu sana cha hapa nataka unisikilize. Watu wengi ambao unajua kutumikia miungu sio lazima utumikie ile miungu ambayo baba zao wanatumikia, wanamwaga pombe, wanachinjia, wanafanyaje. Unaweza kama kuna kitu kwenye maisha yako uliwahi kukifanya, ukakifanya kuwa Mungu. Inawezekana ni kazi yako, yani ikija kwa habari ya kazi. Yaani Mungu, yani ikija, yani kitu imekuja mara mbili. Mungu mbele yako, kazi mbele yako. Yani hapo ndo kipimo chako. Mungu wako ni nani? Ikija dili ya hela, ikija habari ya kazi, na kuna kitu cha Mungu cha kufanya, nani kwanza? Hapo ndo utajua Mungu wako ni nani. Kuna vitu kwenye moyo wako vimechukua nafasi ya Mungu kiasi kwamba unavitolea sadaka kwa muda wako, unavitolea sadaka kwa nguvu zako, unavitolea sadaka kwa your energy. Yaani huyo ni Mungu. Na anasema hao wazifanyao hizo sanamu wanafanana nazo.
Mara nyingi kuna watu wametafuta kuona kwenye ulimwengu wa roho huoni. Kwa sababu gani? Ni mpofu kwa sababu anasema unafanana na hizo sanamu. Anasema wengine wanakuwa ni viziwi, hawasikii, unafanana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipengele gani kwenye maisha vimechukua maisha yako au vya ndugu zetu tunaowaombea hapa kiasi kwamba Mungu hana nafasi? Yaani wana miungu yao, wana magari yao ndio miungu yao, watoto wao ndio miungu yao, ndoa yake ndio miungu yake, kazi ndio Mungu. Yaani yeye kazi, yani ndio kitu chake cha kuabudu. Mambo ya dunia hii, yani yeye ndio kitu chake cha kuabudu. Tunapofika hapo, ina maana inamtengenezea anakuwa kama kile anachokiabudu. Kina macho hakina, anakuwa hivyo. Kina masikio hakina, anakuwa hivyo. Hawezi kusikia huyu. Hata umwambie Yesu kiasi gani asikii, hata umuelekeze kiasi gani asikii, hata umuonye kiasi gani asikii, kwa sababu anafanana na ile sanamu alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo saa hii tunaenda kumwambia Bwana Yesu, ikiwa ukinitazama nina sura nyingi kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kazi ambayo sio ya kwako, iliyotokana na mifumo na mitazamo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo sasa tunaenda kujivua sura yoyote isiyo ya Mungu. Naposema sura, kila kitu kwenye maisha yako kina identity yake. Biashara yako ina identity. Ndoa yako ina identity. Ina sura. Uchumi wako una sura. Najuaje uchumi? Unajuaje sura ya uchumi wako? Ninavyoona maisha yako ndio sura ya uchumi wako. Ndoa yako ina sura. Na nitajuaje ndoa yako? Naona ndoa yako ilivyo. Kazi zako nitajua sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sura ngapi unazo wewe ambazo Mungu akikuona sio yake? Leo sasa tunaenda kujivua sura yoyote ambayo sio ya Mungu, uliovishwa na shetani na mapepo. Sura yoyote. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Wewe una sura na mfano wa nani kwenye vipengele mbalimbali? Kwenye ulimwengu wa roho unasomekaje wewe? Una sura gani? Ni mfano wa kitu gani? Wewe unaweza ukajiona hivyo uko kawaida hivi ukajiona ndi sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho akikuona na kuona una sura gani na mfano wa kitu gani? Sasa hiyo sura na huo mfano usio halisi, usiotokana na Mungu, uliovalishwa kutokana na mazingira uliokulia, kutokana na wazazi waliokulea, kutokana na urithi uliopokea, tunaenda kujivua hizo sura, hiyo mifano isiyo sawasawa na Mungu wetu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Labda nikuongoze hapa mwanzo afu utaendelea. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Doris, naomba ufuate nyuma yangu. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu, ninasogea mbele zako Bwana. Ninakushukuru kwa uweza wako na nguvu zako zinazoweza kunifungua kwenye kila sura, kwenye kila mfano usio wa kwako niliovikwa na wachawi na waganga na walozi na waovu, niliojivika mwenyewe kutokana na vitu nilivyovisoma, nilivyovisikiliza, nilivyovitazama. Baba, kwa damu ya Yesu, sura yoyote, mfano wowote ninaosomeka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la familia, kwenye eneo la watoto, kwenye eneo la mwenza wangu, ikiwa kuna mfano wowote usio wa kwako uliotuvaa, ikiwa kuna mfano usio wa kwako Mungu wetu tulionao, ambao kwenye ulimwengu wa roho unatusoma hivyo, Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, ninajivua Mimi na wote ninaowaombea, kila sura na mfano usiotokana na Mungu wetu, najivua sahihi, najivua sahihi, najivua sahihi, najivua sahihi kwa damu ya Yesu. Ewe sura usiotokana na Mungu aliye hai, ewe mfano usiotokana na Mungu aliye hai, kwenye kipengele chochote cha maisha yangu, kuanzia saa hii, kwa damu ya Yesu ninajivua, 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 ninajivua sura yoyote, mfano wowote usiotokana na Kristo niliovalishwa, niliojivisha, kuanzia saa hii najivua, najivua, najivua mtazamo na sura isiyotokana na Kristo kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye tumbo la uzazi, kwenye mahusiano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninajivua leo, ninajivua leo. Na ninapojivua, navua watoto wangu, navua mume wangu, navua mke wangu, navua mazingira yangu, navua ndugu zangu. Sura yoyote, mfano wowote usiotokana na Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo sura, huo mfano niliovalishwa usiotokana na Kristo kwenye kipengele chochote cha maisha yangu leo, kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, chochote kile kwenye maisha yangu kilichopewa sura isiyo sahihi, najivua, najivua, najivua hiyo sura isiyo sahihi ambayo shetani umenipa, iwe ni kwenye macho yangu, kwenye masikio, kwenye sura yangu, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye viungo vyangu vya ndani, sura yoyote ambayo Mungu hakuniumba nayo, hiyo sura leo najivua, hiyo sura leo najivua. Kwenye ulimwengu wa roho najivua, kwenye ulimwengu wa roho najivua, kwenye ulimwengu wa roho najivua hiyo sura niliyovalishwa, hiyo sura niliyovalishwa kwenye viungo vyangu, najivua hiyo sura, najivua hiyo sura kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sura za kichawi, sura za kiganga, sura za kipepo, sura za kishetani nilizovalishwa, kwa damu ya Yesu, jivue hiyo sura, jivue hiyo sura, jivue hiyo sura. Yawezekana sura ulionayo nyingine ni magonjwa, hiyo ni sura nyingine. Yawezekana sura nyingine ni uharibifu ulioachiliwa ndani yako, hiyo sio sura ya Mungu. Jivue kila sura uliovalishwa, sura za kimaskini, sura za ufukara, sura za madeni, sura za aibu, sura za mateso, sura za maangamizo. Jivue hizo sura. Nani amekuvalisha? Nani amekuvalisha? Figo zako zina sura Mungu alizoziumba. Je, maini yako yana sura Mungu aliyoyaumba kwanza? Je, tumbo lako la uzazi lina sura Mungu aliyoliumba kwanza? Kwa kuwa Mungu aliviumba vitu vyote vikiwa na sura halisi Mungu aliyokusudia. Sura gani sio ya Mungu? Hiyo sura ni ya kipepo. Tunavua hizo sura, tunavua hizo sura, tunavua hizo sura, tunavua hizo sura kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sura za kipepo kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, tunajivua, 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 tunajivua kila sura na mfano usio wa Bwana. Tunajivua, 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 tunajivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe sura, ewe mfano usiotokana na Bwana, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee. Ewe sura, ewe sura na mfano usiotokana na Bwana, kwenye ini zangu, kwenye figo zangu, kwenye kongosho, kwenye moyo, kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye misuli, kwenye mifupa, kwa damu ya Yesu. Ewe sura isiyotokana na Kristo aliyoniumba nayo, leo kwa damu ya Yesu, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee. Ewe roho mchafu uliyekuja kama sura, uliyekuja kama sura, uliyekuja kama mfano, leo ninakukataa, leo najitenga na wewe, leo najitenga.
Na wewe leo, najitenga na wewe leo, najitenga na wewe leo, najitenga na wewe, na kuvua, na kuvua, na kuvua, na kuvua, najikwangua magamba yako, najikwangua magamba yako, najitoa kwenye uteka wako, najitoa kwenye uteka wako, najitoa kwenye uteka wako, najitoa kwenye mfano wako, najitoa kwenye sura yako, kwa damu ya Yesu. Ewe pepo mchafu, ewe devo uliyekuja kunivaa kama sura na mfano mwingine, wavimbe na kuvua leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sura na mfano usio sawasawa kwa yeyote aliyeko mahali hapa, kwa jina la Yesu. Baba, kwa uwepo wako, Baba, kwa uwepo wako, Baba, kwa uwepo wako, wakavuliwa hizo sura, wakavuliwa hizo sura, wakavuliwa hiyo mifano isiyo sawasawa, wakavuliwe, wakavuliwe, wakavuliwe kila sura na mfano usiotokana na Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wakavuliwe hizo sura na hiyo mifano isiyo ya Bwana. Tunajivua, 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 tunajivua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahamia kipengele kingine. Utakiri nyuma yangu, sema: Baba, katika jina la Yesu, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kila kiungo changu kimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, natamka na kutangaza, ninakuwa restored. Ngoja nitamke juu yako. Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, I command restoration ya sura na mfano wa kila kitu Mungu alichokuwa amekuumba kama kwanza. I command the restoration. I command the restoration ya kila sura na mfano wa kila kiungo Mungu alichokuwa amekupa hapo kwanza. Naamuru virejee kama kwanza. Naamuru virejee kama kwanza. Kila kitu ambacho Mungu alivyokuwa amekuumba. I command the restoration. I command the restoration. I command the restoration. Bwana Yesu, let your life touch them. Let your life touch them. Let your life touch them. Baba, acha uzima wako uwaguse. Acha maisha ya Kristo yakuguse. Acha Kristo akuguse. Chochote walichokubadilishia, chochote walichokubadilishia, Bwana Yesu, restore them back, restore them back, restore them back. Pokea sura na mfano wa Mungu, pokea sura na mfano wa Mungu, pokea sura na mfano wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Viungo vyako vya ndani, viungo vyako vya ndani ikiwa vilibadilishwa kwa sura nyingine na mfano mwingine, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naamuru restoration ya kama mwanzo. Naamuru restoration ya kama mwanzo. Naamuru restoration ya kama mwanzo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumeomba na kuamini, amen.
Tunaenda kwenye kipengele kingine. Tunashughulikia kipengele cha tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Hivi ni vitu ambavyo mtu anaweza akavidharau, lakini ndio vinaweza kubeba au kubomoa maisha ya mtu asifikie anavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunapoongelea mtazamo unahusiana na jinsi ambavyo unaona. Bwana Yesu asifiwe. Lust of the eyes. Kuna vitu unaweza ukaviangalia kwa macho, ukavitamani kwa macho, vikakutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu akikuangalia sio yale aliyokusudia kukupa. Tamaa za mwili zinaweza zikasababisha mtu asiweze kufikia destiny yake. Pride of life, kiburi cha uzima. Ukisoma Yohana wa kwanza 2:15 na 16, neno la Mungu linasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatoka kwa Mungu. Kama tunavyojua, hivi vitu vitatu ndio vilisababisha Adam na Eve wakaanguka pale Eden. Vitu ambavyo shetani aliwaletea ni kulitazama lile tunda, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, mwili ukatamani lile tunda ukalila. Kiburi cha uzima, utafanana na Mungu. Hili ndio lilosababisha Yesu pia alipokuwa ameenda jangwani siku 40, shetani alimletea, akampeleka kwenye kinara, akamwambia ukinisujudia nitakupa vitu vyote hivi. Tamaa ya macho. Yesu akashinda. Ukijiangusha chini, ataagiza malaika kuja kukuchukua. Pride of life. Ukiwaambia jiwe hili ligeuke kuwa mkate ule, tamaa ya mwili. Vyote hivi vilifanyika kwa Yesu, lakini Yesu alishinda. Sasa leo tutaomba tofauti hapa. Tutakapoenda tunaenda kuomba, tunajiconnect na kila ushindi Yesu alioshinda on our behalf juu ya tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, ninasimama sahihi kwa ujasiri wa ushindi Yesu alioshinda dhidi ya tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Sahihi kwa jina la Yesu, kupitia ushindi Yesu alioshinda dhidi ya tamaa ya macho, dhidi ya tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Sahihi kwa jina la Yesu, kupitia ule ushindi Yesu alioshinda, nasimama kinyume sahihi na tamaa za macho na tamaa za mwili na kiburi cha uzima na chochote kile katika hivi vitu vitatu kilichonifarakanisha na Mungu, ni sahihi kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kiburi cha uzima, ninasimama kinyume na tamaa ya macho, nasimama kinyume na tamaa za mwili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ninaposimama kinyume na hizi roho, nikafanya haya maombi yakaguse wote ninaoombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninashinda tamaa ya macho, ninashinda tamaa ya mwili, ninashinda kiburi cha uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kupitia ushindi Yesu aliyoshinda Dhidi ya hivi vitu vitatu natangaza nimeshinda, natangaza nimeshinda. Nina activate wa ushindi kwenye maisha yangu, kwenye eneo la macho, kwenye eneo la mwili, kwenye eneo la kiburi cha uzima, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia ule ushindi Yesu aliyoshinda siku 40 alipokuwa ameenda jangwani. Kwa jina la Yesu ninauchukua wa ushindi, ninauchukua wa ushindi, najibinafsisha wa ushindi. Yesu alishinda kwa ajili yangu, Yesu alishinda kwa ajili yangu. Tamaa ya macho haitanitawala, tamaa ya mwili haitanitawala, kiburi cha uzima hakitanitawala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninashusha kiburi cha uzima, ninakitisha chini ya miguu yangu, ninashusha tamaa ya macho, ninaishusha chini ya miguu yangu, ninashusha tamaa ya macho na mwili, navishusha chini ya miguu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ikiwa Bwana kuna uzao wa tamaa ya macho ninao, kuna uzao wa tamaa ya mwili ninao, kuna uzao wa kiburi cha uzima ninao, Baba, kwa damu ya Yesu, huo uzao e Bwana, damu yako ipite, damu yako ipite, na initakase, na initakase, na initakase, na initakase, na inisafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tamaa ya macho, kila tamaa ya mwili haitanitawala. Kiburi cha uzima hakitanitawala, hakitatawala watoto wangu, hakitatawala mwenza wangu, haitatawala ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kuamini na kupokea. Amen. Tunaenda kwenye ombi lingine. Yohana 6, Yohana 6 mstari wa 63. Neno la Mungu linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa tunaenda kudili na kipengele cha roho ndiyo itiayo uzima. Yamkini kuna changamoto unayo, nataka tukaishughulikie hiyo changamoto, na sasa hivi tunaenda kukudisconnect na roho inayotia uzima hiyo changamoto, inayofanya hiyo changamoto iwe hai, inayofanya hiyo changamoto iwepo. Kila changamoto unayoiona imeanzia rohoni. Kuna roho inayosustain hiyo changamoto. Isinge kuweko kama haina roho ambayo inaiuisha, inaiendesha, inaitia uzima, inaiempower hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto yoyote lazima iwe na roho nyuma yake inayoiendesha. Ni kama gari yenye engine. Gari ukitoa engine haiwezi kwenda. Tatizo lolote linaloenda kwenye maisha ya mtu, iwe ni tatizo, iwe ni kitu kizuri, kina roho nyuma yake inayo empower hilo jambo liwepo. Anasema roho ndiyo itiayo uzima. Ni roho gani iliyoko nyuma ya hiyo changamoto? Ni roho gani iliyoko nyuma ya huo ugonjwa? Daktari anakuambia huu ni ugonjwa. Huo ugonjwa kuna roho iko nyuma ina empower, inalisha huo ugonjwa, inasababisha uwepo. Tunavoenda kwenye maombi sasa hivi, unapitia nini? Tunaenda kukabiliana na kila roho Iliyoko nyuma ya hiyo changamoto. Tunaenda kukata his influence. Tunaenda kukata control ya hiyo roho inayo control tatizo kwenye damu na nyama. Tunaenda kukata uwezo wake, tunaenda kukata, haitalisha hilo tatizo kuanzia leo. Tunakata connection kati ya hiyo roho na hilo tatizo kwenye hali halisi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui una changamoto gani. Tumia muda vizuri. Ni roho gani iliyo nyuma ya tatizo lako? Ni roho gani iliyoko nyuma ya tatizo lako? Hiyo roho kuna hiyo ni kitu gani kinacholisha hilo tatizo? Kuna roho iko nyuma. Tusipoweza kudili na hiyo roho, hilo tatizo hata ufanyeje linaweza lisiondoke. Kuna mengine yataondoka na dawa, lakini kama ni ya kiroho aliondoki, kwa sababu hilo tatizo linakuwa sustained, linapewa uzima na roho. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika nitaanza mwanzo alafu hapo mbele sasa, kwa sababu mimi tatizo lako mimi silijui, changamoto yako sijui. Roho gani itiayo uzima hili tatizo? Kuanzia leo ninakata connection, ninakata connection, ninakata connection. Umepewa upanga, neno lako linalotoka kinywani mwako lina uwezo wa kukata. Kinywa chako ni kama upanga ukatao kuwili. Unaweza ukaachilia hilo neno likakata hiyo connection, ukaiambia ewe roho utiae uzima hili tatizo, utiae uzima hii kansa, utiae uzima ugonjwa wa ngozi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, enough is enough. Nakata connection kati yako na hili tatizo kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe, na litaondoka. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, kila roho itiayo uzima tatizo nililonalo, kila roho itiayo uzima umaskini nilionayo, kila roho itiayo uzima aibu nilionayo, kila roho itiayo uzima ugonjwa nilionao, kila roho itiayo uzima mateso nilionayo, kila roho itiayo uzima uharibifu nilionao, kila roho itiayo uzima madeni nilionayo, kila roho itiayo uzima mikwamo nilionayo, kila roho itiayo uzima mahangaiko nilionayo, sahihi kwa jina la Yesu, nasimama kwa mamlaka nilionayo katika Kristo Yesu, nakata kwa jina la Yesu connection kati yako wewe roho mchafu uliyesababisha, unayesababisha, unayelisha haya matatizo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu nakata connection, nakata connection, nakata connection, nakata connection, nakata connection, naachilia upanga, naachilia upanga, naachilia upanga, naachilia upanga, nakata connection kati ya wewe roho mchafu uliyeko sirini, unayelisha hili tatizo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, I kill you right now, I kill you right now. Naiua hiyo roho, naiua hiyo roho, naiua hiyo roho. I subject you to death, I subject you to death, I subject to death. Ewe roho utiaye uzima ili tatizo, hii changamoto, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, die in the name of Jesus, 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 die in the name of Jesus. Ewe roho mchafu utiaye uzima hii changamoto, leo kwa jina la Yesu, I curse you to die, I curse you to die. Na kulaani ufe, na kulaani ufe, na kulaani ufe. Ewe roho mchafu utiaye uzima hii changamoto, kwa jina la Yesu, I curse you to die, I curse you to die, I curse you to die, I curse you to die in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I paralyze you, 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 I paralyze you in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Neno la Mungu linasema hivi, msiyatazame yale yanayoonekana, bali yale yasiyoonekana, kwa kuwa yale yasiyoonekana ni ya milele. Haya yanayoonekana ni ya kitambo, yasiyoonekana ni ya kudili nayo. Unadili na yasiyoonekana yapi? Roho itiayo uzima ilo tatizo. Kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila roho inayotia uzima, changamoto yote ambayo anaye mtu yote aliyeko mahali hapa, Baba, sahi kwa jina la Yesu, ninaponyoosha mkono wangu sahihi, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho wa hiyo changamoto alionayo. Ewe roho unayehusika, unayelisha hiyo changamoto kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, I release fire on you, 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 fire on you. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila aliyekuja mahali hapa mwenye changamoto yoyote, mwenye changamoto yoyote, naamuru sahihi kila roho itiayo uzima hiyo changamoto na ikatengwe nao na kurudishwa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama Bwana Yesu ulivyotamkia ule mtini, wakapita baada ya siku chache wakakuta umesinyaa. Natamka na kutangaza kwa jina la Yesu, hilo tatizo limekwisha, hilo tatizo limekwisha, huo ugonjwa umekwisha, hayo mateso yamekwisha, hayo madeni yamekwisha, huo umaskini umeisha, huo uharibifu umeisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe, tunaenda kuombea ufahamu wako dhidi ya demonic programming, mitazamo ambayo imetengenezwa na mkuu wa uweza wa anga. Programming, waliachilia spell kwenye akili yako ili kukucontrol uwe wanachokitaka. Yamkini unakuta wewe mwenyewe hutaki, lakini ni spell. You are under a spell of darkness. Kuna manuizo wameachilia kwenye akili yako, ndiyo yanakutengenezea mitazamo. Haleluya. Tutasoma neno la Mungu kwenye Waefeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso, taanzia tu pale kwanza ili tupate clarity. Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. 2 ndio ambayo tunaitumia kuombea, ambazo mliziendea. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, Atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Nataka mani hapa nichambue kidogo ili uweze kuelewa. Huyu roho hasa kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga. Huyu mfalme wa uweza wa anga ana uweza kupitia hewa, kupitia anga. Huyu ni roho anatenda kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Ana influence watu tunaoishi nao, anatenda kazi kupitia hao, anawatumia wanadamu kama sisi, anawatumia kama vitendea kazi kufanya kazi zake kinyume chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza yake anasema, ukisoma hii mbili anasema, wherein the time past you walk according to the course of this world. Cause, kuna kisababisho. According to the prince of the power of the air. Huyu prince of the power ana nguvu juu ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Anaitumia hewa. The spirit that now walking in the children of disobedient. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatumia hewa. Anaweza akaachilia spell kwenye hewa kinyume chako, kinyume cha familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatumia watu walioko karibu na wewe, anaachilia spell kinyume chako, kupitia wao wanaanza kutenda kazi kinyume chako, kukufanyia ubaya. Na unaweza ukawatazama ukafikiria ndio, lakini ni wanatenda kazi kupitia spell ya mkuu wa uweza wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka leo tukajifungue kutoka kwenye control ya mkuu wa uweza wa anga kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye fikra. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, saa hii kwa damu ya Yesu ninakata connection kati ya akili yangu na mkuu wa uweza wa anga. Ikiwa kwenye akili yangu kuna giza limeachiliwa linalonitengenezea mitazamo isiyo sawasawa, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai ninajifungua kutoka kwenye connection ya mkuu wa uweza wa anga, kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye akili. Chochote kile anachotumia kuconnect na akili yangu nakata kwa jina la Yesu. Nakata kwa jina la Yesu. Ninajidisconnect kwenye rada zake. Ninajidisconnect kwenye rada zake. Ninajidisconnect kwenye rada za mkuu wa uweza wa anga. Na disconnect watoto wangu kwenye rada za mkuu wa uweza wa anga. Na disconnect familia yangu kwenye rada za mkuu wa uweza wa anga. Chochote wanachotumia kuconnect na familia yangu na mimi mwenyewe na uzao wangu, nakata hiyo mawasiliano, nakata hizo frequency, nakata hizo frequency, nakata hizo vibration, nakata hizo frequency kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakata mawasiliano kati yangu na mkuu wa uweza wa anga, kati ya familia yangu na mkuu wa uweza wa anga, kati ya uzao wangu na mkuu wa uweza wa anga, kati ya ndugu zangu na mkuu wa uweza wa anga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunajitoa kwenye rada zake, tunajitoa kwenye antena zake. Hakikisha unaomba. Tunaomba kitu cha muhimu sana. Kuna saa unaweza ukajikuta una mawazo mengi yanaingia na kutoka, ndio kazi yao. Wana control your mind usiseto. Wanakuingiza vitu vingi usiseto. Sio kila mawazo ulionao ni ya kwako, yanakuwa programmed, yanaletwa kwako kukuchanganya. Naposema ombea kwa habari ya akili yako, omba, maanisha unachofanya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kila rada za mkuu wa anga zilizounganishwa na familia yangu na ndugu zangu, kwa damu ya Yesu tunajitenga, tunajitenga, tunajitenga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunajitenga na rada zake, tunajitenga na rada zake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tunaenda kwenye kipengele cha wale wanaotumiwa na mkuu wa uweza wa anga against you, ambao wameprogramiwa, wana operate with the spell of the mkuu wa uweza wa anga kuinuka kinyume chako, kukutendea ubaya, kupambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, yeyote yule ambaye anatumiwa na mkuu wa uweza wa anga kinyume changu na uzao wangu na familia yangu na ndugu zangu, kwa jina la Yesu nasimama kinyume na kila assignment ni aliyopewa kwa jina la Yesu. Ndugu yangu yoyote, iwe ni mume wangu, iwe ni watoto, iwe ni ndugu zangu, iwe ni jamaa zangu, iwe ni marafiki, wafanyakazi wenzangu, wafanyabiashara ambao wako under the spell ya mkuu wa uweza wa anga, wanaotumiwa kinyume changu, kwa damu ya Yesu naachilia damu ya Yesu ya kuharibu na kuparalyze hiyo spell ya mkuu wa uweza wa anga wanaotumika chini yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu naachilia damu ya Yesu kwenye vinywa vyao, havitatumika kinyume changu, havitatumika kinyume changu. Nasema kinyume na silaha zote za mkuu wa uweza wa anga alizoziweka kwa wana wa uasi kinyume changu, hizo silaha naziharibu, hizo silaha naziharibu, silaha za mkuu wa uweza wa anga alizoziweka kwa wana wa uasi kinyume changu, hizo silaha naziharibu, nazibatilisha, nazitangua, naziharibu kwa damu ya Yesu. Hizo silaha naziharibu, hizo silaha naziharibu alizoziachilia kwa wana wa uasi, anaowatumia kwa siri, anaowatumia kwa wazi kinyume changu, hizo silaha nazibatilisha, naziharibu ndani yao, naziharibu kwenye akili zao, naziharibu kwenye nia zao, naziharibu kwenye ndimi zao, naziharibu kwenye mawazo yao, naziharibu, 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 naziharibike, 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 naziharibike. Silaha nazotumia, silaha za magonjwa, silaha za aibu, silaha za mateso, silaha za kukandamiza, kuonea, kwa jina la Yesu hizo silaha naziharibu, ziharibike kwa moto, ziharibike kwa moto, ziharibike kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kutupa nafasi ya kuweza kushiriki maombi ya siku ya leo. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru kwa kile ambacho amekitusaidia. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, na kila sababu ya kusema asante kwa uaminifu wako, neema yako, rehema zako, kibali chako, nguvu zako, mamlaka yako, upendo wako, neema yako izidio uliotukirimia katika Kristo Yesu kuweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuomba. Asante kwa kile ambacho umekifanya Yesu. Asante kwa kile umekifunua Yawe. Asante kwa kile ambacho umekidhihirisha siku ya leo. Tukufu, sifa na heshima na adhama vikurudie wewe Bwana. Asante kwa vifungo ulivyofungua. Asante kwa jinsi ambavyo umetutetea na kutupigania. Tunalibariki na kulinua jina lako e Bwana. Pokea utukufu, sifa na heshima virudi kwako katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo aliyetuumba na kuamini. Haleluya. Sasa hii tunaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kutoa sadaka zetu mbele za Bwana. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, umesema tusije nyumbani mwako mikono mitupu. Baba, tumekuja mbele zako, tunaleta sadaka zetu za shukrani, tunaomba ustakabali na kuziridhia. Tunakuomba Bwana ustakabali na kuziridhia sadaka zetu. Baba, Zitakabali na kuziridhia. Zitakabali Bwana na kuziridhia. Katika jina la Yesu, katika damu tunazileta kwako, tunaomba uziridhie Bwana. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini na kupokea. Amen. Haleluya. Wakati huu tunaenda kusogeza sadaka za wale waliotoa fungu la 10. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, asante kwa ajili ya mafungu ya 10 tuliyoyapokea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umemjalia ukampa neema ya kuweza kuiachilia sadaka ya fungu la 10 kwenye hii madhabahu ili kazi zako ziweze kufanyika. Baba, kama jinsi ambavyo wamekubali kutii ili kazi zako zifanyike. Baba, ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai na kwao, Mungu wa neema, kazi zao zifanyikiwe. Baba, ninakuomba kila aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kutoa fungu la 10 kwenye hii madhabahu, Baba, ninakuomba pigana na anayepigana naye, teta na anayeteta naye. Baba, ikiwa kuna nafasi ambayo Mungu wa neema amekuwa akikuomba umsogeze, Baba, ninakuomba ukawatetee na kuwasaidia, ukawapiganie vita wasivyoweza kupigana, wanavyovijua na wasivyovijua. Baba, nasogeza mikono yao kwako. Baba, tazama hii fedha ina chanzo. Hii fedha walioleta kama zaka ina chanzo. Baba, nakusihi kwa damu ya Yesu, gusa chanzo cha hii zaka. Gusa chanzo cha hizi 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 zaka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Teta na wanaoteta nao. Pigana na wanaopigana nao. Shika ngao na kigao na kuwasaidia, e Bwana. Baba, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu, kupitia hii zaka, e Bwana, naigeuza kuwa kama weapon, naigeuza kuwa weapon, naigeuza kuwa weapon, naigeuza kuwa weapon. Saa hii naiachilia kwenye eneo lake la kazi, naiachilia kwenye maeneo yao ya kazi, naiachilia kwenye eneo la kila moja la kazi, kwa jina la Yesu. Naigeuza kuwa weapon, naigeuza kuwa moto uteketezao, naigeuza kuwa moto uteketezao katika jina la Yesu. Iende kwa kila mmoja aliachilia hizi zaka, e Bwana. Baba, saa hii ninaigeuza kuwa silaha ya kufanya vita, ya kufanya vita, ya kufanya vita. Rapakazakata ya daba kwenye uchumi wao, kwenye uchumi wao, kwenye uchumi wao. Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita na chochote kilichosimama, na chochote kilichosimamishwa kinyume na makusudi yako juu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa matendo yako, kwa neema yako inayoambatana nao na kuwasaidia na kuwafanikisha. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba yote ya kutuamini na kupokea. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake na neema yake na kwa jinsi ametusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, Mungu akupiganie kwa juma zima tunalolianza, akulinde utokapo na uingiapo, asikupungukie wala kukuacha, akulinde na kila uharibifu unaoendelea nyakati hizi tulizopo, ajaze kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, usipungukiwe chochote, usipungukiwe chochote, usipungukiwe chochote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini na kupokea. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Amen.